Ni mwendelezo wa stori za kimahakama na ninakusogezea stori kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo upelelezi wa kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mfanyabiashara Tariq Machibya mwenye umri wa miaka 29 maarufu kama Mr. Kuku katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu bado haujakamilika. Kutokana na hatua hiyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 7 mwaka huu 2020 kwa ajili ya kutajwa. Katika hati ya mashtaka, mshtakiwa anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 60 ya mwaka 2020. Miongoni mwa mashtaka yanayomkabili Mr. Kuku ni kusimamia na kuendesha biashara ya upatu, kupokea maingizo ya fedha kutoka kwa umma bila kuwa na leseni, na mashtaka matano ni kutakatisha fedha. Inadaiwa kuwa kati ya Januari 2018 na Mei mwaka huu 2020 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, mshtakiwa anadaiwa kusimamia biashara ya upatu. Pia Machibya ama Mr. Kuku anadaiwa kujihusisha na biashara ya upatu. Pia Machibya ama maarufu kama Mr. Kuku anadaiwa kujihusisha na biashara ya upatu kwa kukubali na kukusanya fedha kutoka kwa umma akijifanya kwamba watafanya ujasiriamali wa ufugaji wa kuku na wangepata faida ya asilimia 70 ya mtaji wa awali waliowekeza kwa miezi minne na asilimia 90 ya mtaji wa awali kwa waliowekeza kwa kipindi cha miezi 6, kiasi ambacho ni kikubwa katika biashara kuliko mtaji uliokusanywa. Inadaiwa kati ya Aprili 26 mwaka 2019 na Januari 26 mwaka 2020 maeneo ya jiji la Dar es Salaam alijihusisha na miamala shilingi bilioni 6 kwa kutoa fedha hizo kutoka katika akaunti inayosomeka kwa jina la Mr. Kuku. Pia mshtakiwa huyo anadaiwa kupokea fedha za maingizo ya umma kiasi cha shilingi bilioni 17 bila kuwa na leseni.